Na sisi wote kwa ujumla ni vizuri tuwe makini, kwa sababu angalau na furahi furahi, kwa sababu hapa tulipo tunaye mwandishi wa habari kama alivyokwisha tambulishwa ambaye ni John Ngolo. Kwa hiyo itaruka YouTube, kwa sababu tunayo YouTube yetu inaitwa Katonda Online TV. Kwa hiyo ni TV moja kwa moja. Kwa hiyo inabidi muwe makini, angalau unacheka cheka kidogo ile sura ya huzuni iishe, ili kusudi usije ukaharibu kamera zetu. Lakini pia bado kuna Divine Radio na ndo mtendakazi huko, huyu ni mwandishi wa habari wa Divine, ndo anafanya kazi zangu. Kwa hiyo na yeye yuko hapa pia, na kwa sababu tuko naye, kwa hiyo ni lazima tujue kabisa kwamba tuko mbali, na kwa sababu sasa hivi sayansi na teknolojia, manake mambo yako makubwa. Kwa hiyo tunachokifanya hapa kitaonekana dunia nzima. Kwanza mjipongeze kwa hili pia. Basi mimi nimefurahi sana kwa yale ambayo yamefanyika kwa muda mfupi ambao nimekuja hapa, lakini pia mimi sijaja hapa kwamba labda nimekuja, ni kwa sababu tu ya ukaribu ambao nimekuwa nao na shule ya Mungula. Nimekuwa karibu nao sana, lakini pia sio shule tu, pamoja na walimu wa pale wamekuwa wakihitaji kufanya ujenzi wa majengo yao na vitu mbalimbali, ni wamekuwa wakija Katonda Hardware. Kwa hiyo naposema Katonda Hardware, maana yake mimi ndio mkurugenzi wa Katonda Hardware. Kwa hiyo wamekuwa wakija hapo wakileta cheki zao na nini. Sasa ninapoona watu ni wateja wangu, lakini pia ni marafiki wa karibu na mimi, nilivyoona wameniletea dokumenti kwa maana ya kuwepo kwenye mahafali hii, sikuweza kusitasita, haraka sana niliweka ratiba ya kuweza kufika mahali hapa. Kwa hiyo mimi ni washukuru. Niombe tu wakati naelekea kujibu risala, niombe mimi tu kuwashukuru, lakini pia kuwapongeza wanafunzi waliohitimu darasa la saba ambao wanaendelea na masomo yao sasa. Nitaka tu niseme kwamba sio rahisi kumaliza shule, na wanasema safari kwamba shule ni safari ndefu. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kwa kazi walioifanya na walivyopendeza hivi sio rahisi. Kwa hiyo mimi nina uhakika kabisa yako mambo walionayo na ziko ndoto ambao wanazo, na hizo ndoto zitakamilika kwa sababu Mungu aliyewawezesha kufika hapa mpaka leo wanafanya sherehe yao, sio rahisi, na ataendelea kuwafanyia zaidi na zaidi. Asanteni sana. Lakini zaidi tena niseme hawa watoto, najua hata mimi sikuzaliwa nikiwa mkurugenzi wa Katonda Hardware and Trading Company Limited, wala sikuzaliwa nikiwa na chuo. Kwa hiyo hawa watoto wanaenda sasa hivi na uhakika hawa watoto hapa ninapozungumza, ninazungumza na watoto ambao, wanafunzi ambao baada ya muda hawa wanafunzi ndio watakao kuwa maprofesa. Nasikia wanaitana maprofesa hapa. Yaani hiyo sio wanaigiza, hiyo ni kweli na Mungu ameisikia. Kwa hiyo profesa upo, lakini hawa ambao tunao hapa pia ndo ina maana tuko mbele, tunawasherehekea hivi. Tayari mbele zetu tunajua kabisa wapo wanasheria hapa, wapo viongozi wakubwa hapa, wapo marais hapa na mawaziri hapa. Kwa hiyo nina uhakika kabisa watoto walioko hapa tunaongea na watu wakubwa, lakini pia wapo ambao watakuwa ni walimu wakuu na wasimamizi wa mashule mbalimbali. Kwa hiyo hawa tunao ni watu wakubwa, nina uhakika kabisa tuko hapa tumesimama na watu ambao wana ndoto kubwa na zitatimia kama kwetu zilitimia, pamoja na changamoto walizosema, hata kwao pia zitatimia. Baada ya hapo nitamani sasa labda nizungumze kuhusu risala. Yako mambo mengi yamezungumzwa kwa habari ya risala. Risala kwanza wamesema idadi walivyoanza na jinsi ambavyo wamemaliza. Kuna wengine utaona kuna upungufu, na kwa hiyo ni swala la kushukuru Mungu kama wazazi, kama sisi kuona watoto wetu sasa leo wamehitimu darasa la saba, sio rahisi. Kwa hiyo Mungu amewasaidia, lakini pia ni swala la kumshukuru Mungu kwamba sio hawako katika wale ambao hawajamaliza. Kwa hiyo wenyewe wako juu. Kwa hiyo ni swala la kumshukuru Mungu.
Jamani, tuwapigie makofi pia hawa ambao wameweza kufikia mahali hapa. Lakini pia wamezungumza baadhi mambo mbalimbali, lakini wakazungumza mapungufu. Wamezungumza mapungufu mengi, lakini zaidi ya yote wamesema kwamba mapungufu ya miundombinu. Ni kweli ni changamoto kubwa, kwa sababu najua kabisa serikali inafanya kazi kubwa, lakini hata sisi wakurugenzi wa makampuni mbalimbali, lakini pia na wazazi na walezi, tuna kila sababu ya kuungana kwenye jambo hili ili liweze kuleta matokeo pia. Kwa hiyo sio rahisi, kwa hiyo ndio maana niko hapa. Mimi nina uhakika kwamba mambo yataenda tu vizuri. Kama wameweza kufanikiwa mpaka hatua hii, yatakuja zaidi makubwa mbele yetu. Kwa hiyo yako mambo mengi wamezungumza, lakini wakasema wana upungufu wa viti, wana upungufu wa kabati, wana upungufu wa madawati na vitu mbalimbali. Amesema, amezungumza mengi, lakini pia akasema kwamba pia majengo, akasema anahitaji angalau majengo yaongezeke. Kwa hiyo hayo ndio aliyosoma, hakutaka mambo mengi. Alafu uzuri walivyo na hekima, hawakutaja kiasi, kwa sababu wanajua wakitaja kiasi mwishowe watamlimiti mgeni rasmi. Kwa hiyo hawajamlimiti, nadhani hamjataja kiasi. Asanteni sana kwa risala hii. Lakini nitaka nizungumze. Wakati naijibu, niombe tu kusema kwamba kwa sababu chuo chetu ambacho hicho kinaitwa St. Marcus Open School, hicho chuo kitakuwa kinaendesha mafunzo ya Preform 1, na walimu tumekuwa nao karibu, na hata matangazo yetu walipeleka pale, tulipeleka na kiongozi wetu afisa mahusiano alipeleka, lakini pia baada ya kupeleka tukapata majibu mazuri. Kwa hiyo mimi nataka niseme pale tutakuwa tunaendesha mafunzo ya Preform 1 katika chuo hicho, lakini mimi nikaona kwa sababu tutakuwa tunaendesha pale, kuna nafasi za boarding, kwa sababu tunazo boarding pale, tuna mabweni, lakini pia tuna nafasi za day. Kwa hiyo mimi nikawa ninaomba wakati najibu risala hii, mimi nikuombe mwalimu pamoja na mwenyekiti kwamba mimi ninaomba utaniletea watoto watano wasome Preform 1 bure. Zile gharama zote talipa kama mgeni rasmi leo. Hiyo ni ya kwanza. Kwa hiyo ataniletea, najua yeye atajua namna ya kuandaa, ataniletea. Lakini jambo la pili sijamaliza. Jambo la pili ambalo nilikuwa naomba tu nilitaje hapa kwamba niombe tu kwamba wakati najibu risala, niombe, amesema kuna mapungufu ya miundombinu. Mimi niombe kwa sababu tayari yupo mwenyekiti hapa, atakachokifanya atakuja pale Katonda Hardware, nitamkabidhi mifuko mitano ya simenti kwa ajili ya kurekebishia miundombinu hiyo. Basi kwa kusema hayo, mimi nadhani kwa sababu tuko pamoja na ni rafiki, mambo yote yataenda vizuri, na kwa haya ambayo nimeyataja nina uhakika nitayatekeleza, kwa sababu ni vizuri kutamka unachoweza kutekeleza, na kwa sababu niko hapa na tunahitaji kwenda mbele. Na kama mlivyo na ndoto nyie ambao mmemaliza darasa la saba mnaendelea, hata mimi nina ndoto. Kwa hiyo zile ndoto zitatimia, kwa sababu tayari tunapokutana hapa ni urafiki, ni umoja, na kwa sababu mimi mwenyewe nina ndoto, mimi nina uhakika shule ya Mungula pia ina ndoto na itafika mbali, lakini na wanafunzi hawa ambao wanaendelea wana ndoto watafika mbali, na tutaungana kwa pamoja, ndoto zitakamilika. Mungu awabariki, asanteni sana, naomba niishie hapa.
Asante, naomba tumpigie makofi mengi. Wakina mama vigelegele kwa mgeni rasmi. Naomba niseme ndugu yangu Katonda, ofisi zake ukiacha chuo, wazazi ni jirani sana na maeneo ya Tonight. Ukitoka Liquid hapa mwenyekiti anajua. Kwa hiyo anayosema mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti anaelewa. Kwanza hata leo kabla duka halijafungwa mwenyekiti anapitia kwanza ile mifuko mitano ya simenti pap.